Na ninapoendelea nataka nilionye kanisa. Kama kanisa lisipokubali kurekebisha, Mungu atalipiga kanisa. Mungu ataruhusu mabaya ndani ya kanisa, kiulimwengu na kiinchi moja moja. Habakuki alipolisikia hilo likamsumbua, akawa na swali la pili ambalo lipo Habakuki sura ya kwanza mstari wa 12 hadi sura ya pili mstari wa kwanza. Hilo ni swali. Sura ya kwanza mstari wa 12 hadi sura ya pili mstari wa kwanza. Na swali hilo ni hili: kwa nini Mungu utumie waovu kuadhibu watu wako? Kwa nini Mungu utumie waovu kuwaadhibu watu wako? Kwa nini utumie wapagani Wakaldayo kuliaibisha taifa lako? Kwa nini? Mungu akamjibu tena Habakuki. Jibu la Mungu kwa swali hilo ni sura ya pili mstari wa pili mpaka wa 20. Akamwambia, ninalitumia taifa jingine kama chombo, na baada ya hapo nitalihukumu hilo taifa. Nalitumia kama chombo, na baada ya hapo nitalipiga taifa lile. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu yuko juu ya yote. Kama wewe mteule hutachukua nafasi yako, Mungu anaweza kutumia chombo chochote kutimiza mapenzi yake. Kama wewe mhubiri utaacha njia ya kweli, Mungu anaweza kutumia chombo chochote kutimiza mapenzi yake. Kama kanisa hamtahubiri, hamtatoka kwenda, Mungu atainua chombo chochote kingine usichokidhania kitafanya mapenzi yake, lakini wewe hautapona. Habakuki alipoyasikia haya akamjua Mungu kwamba yeye ni Mungu wa watu wake, pia yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuwa na maswali tena. Sura ya tatu akaanza kumwomba Bwana. Twende sura ya tatu. Na sura ya tatu ni maombi ya Habakuki. Anaomba nini? Habakuki katika sura ya tatu anaomba mambo matatu, mambo manne. Ameomba mambo matatu. La nne lile ni msimamo wake. La kwanza kabisa, mstari ule wa kwanza na wa pili. Naomba turudie. Mstari wa kwanza na wa pili unasema ufunuo aliouona. Sorry. Mstari wa kwanza na wa pili unasema sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Habakuki akaamua Kumuomba Mungu, akaamua kuomba uamsho na matengenezo. Huo mstari wa pili unaongea juu ya matengenezo. Unasema hivi: Bwana, nimesikia habari yako. Neno hili Kiingereza lina maana ya nimesikia matendo yako, nimesikia uliyoyafanya, nimesikia kazi zako, nimezisikia namna ulivyopasua bahari ya Shamu, namna ulivyookoa bila silaha, namna ulivyowavusha Israel, namna ambavyo uliwalisha Israel. Nisikilize neno hili. Kwa hiyo anamwambia fufua kazi yako. Neno fufua kazi yako lina maana Kiingereza renew them, yani ayafanye upya yale ambayo tunayasikia tu. Ana maana uyarudishe yale matendo yako makuu tuliyoyasikia, uyarudishe mambo makubwa tuliyoyasikia, urudishe nguvu tulizozisikia. Unanielewa eh? Kusema fufua hapa, neno lake la asili lina maana ya Mungu ayafanye upya, azirudishe tena kazi zake katikati yetu. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Hebu sema amina. La pili analoomba, mstari wa 3 mpaka ule wa 7, aliomba nguvu za Mungu zishuke. Kumbuka ameomba matendo ya Mungu yarudi. La pili anaomba nguvu za Mungu zishuke. Anasema Bwana atashuka kutoka Temani. Anamuona Bwana akilishukia tena taifa lake, akilishukia tena kanisa lake. Ana shauku ya mambo haya. Kwanza, matendo tuliyoyasikia yarudi. Pili, anataka nguvu za Mungu zirudi tena. La tatu aliloliomba, mstari ule wa 8 hadi wa 15, aliomba matendo makuu ya Mungu ya wokovu, great deeds of salvation, matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo haombi tu kufanya upya kwa kazi zake, haombi tu Mungu kushuka, anaomba matendo makuu ya wokovu yarudi. Semeni amina. Semeni amina. Unaipata sura ya uamsho? Maana hayo ninayoyasema ndiyo tunatakiwa kuomba, ndiyo ambayo kanisa linayahitaji leo. Na la nne, mstari ule wa 16 hadi wa 19, Habakuki anaamua kumngoja Bwana, kusimama hapo hapo kumsubiri Bwana. Amina, amina. Na ndiyo maana ujumbe mkuu wa kitabu cha Habakuki unaitwa mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema nami nitasimama katika zamu yangu ili nisikie atakalojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Nataka kusema hivi, Mungu sasa anahitaji watu watakaoamua kusimama baada ya kuelewa hali iliyopo, watakaoamua kusimama na kumungoja Bwana mpaka Bwana alete mabadiliko. Na ni wewe Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa Habakuki alikuwa na maswali mawili. Kanisa la leo tuna maswali mangapi kuhusu hali tunayoiona? Wewe una maswali mangapi kuhusu hali ya kanisa, kuhusu ibada za leo, kuhusu kwaya za leo, kuhusu wahubiri wa leo, kuhusu yale unayoyaona yakifanyika? Una maswali mangapi? Nakwambia yako maswali mengi, lakini mimi leo nimeyachukua haya 10 tu, nitayataja kwa haraka ili tuweze kwenda pamoja. Swali la kwanza ambalo watu wote wanajiuliza ni hili: hivi kanisa linaelekea wapi? Tunapoangalia yaliyopo kanisani leo, tunapoangalia vitu vinavyoendelea ndani ya kanisa, mtu yeyote anayempenda Mungu ana swali hili: hivi tutaelekea wapi? Swali namba 2, ujazo wa Roho Mtakatifu ule wa zamani, ule wa mitume, uko wapi leo? Mbona leo usanii ni mwingi zaidi kuliko ujazo? Mbona leo ndani ya makanisa waliojazwa na kunena kwa lugha ni wachache, wasionena ndio wengi? Swali la tatu, upako ule wa kwanza uko wapi? Tunaposema upako, maana neno upako limeharibiwa leo. Kuna aina mbalimbali leo za upako zinatangazwa. Upako wa mafuta, upako wa keki, upako juu ya vitambaa, maji ya upako, vitu vingi vya upako. Hili ni tatizo la kithiolojia. Neno upako, Kiingereza anointing, Kiyunani preres, lina maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja juu ya mtu anapokuwa kwenye huduma. The anointing. Yesu anaposema katika Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, haina maana Roho alisimama mbele ya Yesu na chupa ya mafuta akammiminia. Hapana, ni ile nguvu ya Roho iliyokuja juu yake. Nataka niitangazie dunia na Tanzania, upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Upako hauwezi kukaa ndani ya chupa. Upako hauwezi kuwekwa ndani ya mfuko. Upako huwezi kuweka kwenye kitambaa. Upako huwezi kuweka kwenye keki. Upako huwezi kumwaga chini watu waukanyage. Roho Mtakatifu hakai kwenye mfuko, hakai kwenye chupa, anakaa ndani ya waaminio na yuko juu yako. Semeni amina. Mungu hawekwi mfukoni. Tuelewe, Roho Mtakatifu ni Mungu. Huwezi kumweka juu ya kitambaa, huwezi kumweka juu ya keki, huwezi kumweka juu ya mafuta, huwezi kumweka ndani ya kitu chochote. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Yeye akija juu yako, ndipo nguvu nyingi zinakuwa pamoja nawe, anaanza kukutumia. Samueli 1:16 inasema Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Natangaza wa Tanzania ya kwamba unahitaji Roho Mtakatifu. Swali la nne, kwa Karama za Roho ziko wapi? Karama za Roho kama zilivyotajwa katika Luka, katika Matendo, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12:8 hadi 11, na katika Warumi 12:6 mpaka 8, na katika Waefeso 4:8 na 11 hadi 12. Karama ni vitendea kazi vya Mungu. Ni Mungu yuko kazini, anakupa uwezesho wa kufanya jambo fulani. Kwa mfano, karama ya miujiza, Mungu anakupa uwezesho wa kufanya mambo yasiyowezekana kupitia Roho wake. Karama ya uponyaji, Mungu anakupa uwezesho wa kuponya magonjwa bila tiba yoyote kwa jina la Yesu, sio kwa kitambaa na mafuta, kwa jina la Yesu, sio kwa maji na udongo. Nataka nikwambie, inawezekana watu wakapona kwa maji na udongo, lakini nisikilize, kupona sio tatizo. Hata waganga wa kienyeji wanapona. Amepona kwa njia ipi? Kama amepona kwa njia ya kimungu, hiyo ndiyo tunaifuata. Swala sio kupona, swala sio muujiza. Mapepo yanaweza kufanya miujiza, shetani anaweza kufanya miujiza, manabii wa uongo wanaweza kufanya miujiza, lakini lazima miujiza ya kimungu imeze miujiza ya shetani, kama vile nyoka wa Musa alivyomeza nyoka wote wa Farao. Saa imefika, nayo sasa ipo ambayo miujiza feki lazima ibatilike, ije miujiza original kwa jina la Yesu. Swali la sita, mikutano yenye upako iko wapi? Mikutano ya Injili. Leo kumekuwa na vituo tu vya maombezi, vituo vya maombezi. Tunataka wahubiri wa Injili, tunataka watu watoke, sio kukaa kwenye vibanda na kusubiri wagonjwa. Tunataka watu waende. Agizo la Yesu ni kwenda, sio kukaa ndani, ni kwenda mpaka kusikofikiwa, ni kwenda. Mikutano iko wapi iliyofanyika katika nchi hii miaka ya 60? Nimeokoka mwaka 68, nimekuta mikutano ikifanyika. Mkutano unapowekwa katika mji ule, wachawi wote lazima wafunge virago, majini yote lazima yang'owe nanga, viwete wanatembea, kila mmoja anauona utukufu wa Bwana. Iko wapi? Iko wapi? Namlilia Bwana airudishie Tanzania Mungu wa kweli. Saba, ibada zenye upako na nguvu za Mungu ziko wapi? Leo ibada ni kucheza, leo ni ibada ni sanaa. Leo nyumba za ibada zimegeuka kuwa kumbi za burudani. Nataka nikwambie, nyumba ya ibada ni mahali pa watu kukutana na Bwana, ni mahali pa watu kujibiwa mahitaji yao, ni mahali pa watu kupokea haja zao, ni mahali pa watu kufanywa upya. Ibada zimefungwa, maombi hayapo. 8, kwaya zenye nguvu ziko wapi? Kwaya leo ni vituko. Waimbaji mnisikilize, waimbaji wengi leo wanaimba kuvutia watu, imekuwa sanaa.
Unajua uimbaji ni sanaa. Unaweza ukauimba kama sanaa na unaweza ukaimba wimbo kama mhubiri. Sanaa ni kitu kizuri, inategemea kinatumiwaje. Sayansi ni kitu kizuri, inategemea kinatumiwaje. Siasa ni kitu kizuri, inategemea inatumiwaje. Semeni amina wa Tanzania. Kwaya ziko wapi leo hii? Hata wapiga vyombo hawezi kupiga baadhi yao mpaka kulipwa. Wapiga kinanda leo mpaka alipwe. Na waambia mnaofanya hivyo mumekufa. Ukimtumikia Bwana bila hata kudai malipo, Bwana atakubariki, Bwana atainua watu, Bwana atakuneemesha. 9, umoja wa kanisa uko wapi? Kuna migogoro isiyoisha, kuna mafarakano yasiyoisha, kanisa linamegeka megeka, hali ni mbaya. Na ninapotaja matatizo mawili yanayolikumba bara la Afrika, nadhani nilitaja moja, la pili nilitaja, la pili sikutaja, nilitaja hapa sasa. Ni viongozi wasioandaliwa. Kanisa la Afrika linateseka because of unprepared leaders, ambao hawajalelewa, hawajawa trained. Elewa kanisa, Kiingereza tunasema is both an organism and an organization. Kanisa ni kitu chenye uhai, lina tabia ya kiumbe. Pia kanisa ni taasisi. Kama kiumbe chenye uhai, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji kuongozwa na Roho, na unahitaji kulijua neno la Mungu. Kama taasisi, unahitaji ujue kanuni za maongozi, leadership principles, ujue kanuni za administration, ujue kanuni za management na utawala kama taasisi. Sasa watu wanajiibukia tu, alikuwa anauza kuku leo tayari anasajili kitu chake, tayari anajipa jina askofu mkuu, haelewi hata kanisa ni nini. Matokeo yake anajifanyia vyovyote anavyoona. Sikiliza, sikiliza, kanisa kama taasisi linahitaji watu walioandaliwa kishule na kielimu, lakini pia kanisa kama kitu chenye uhai linahitaji watu waliojazwa na Roho, walioitwa na Mungu, pia waliofundishwa elimu ya Mungu. Kwa hiyo elimu iko kote kote, kwenye taasisi ipo na kwenye ukiumbe ipo. Mwisho, na hapo ndipo tunamalizia. Nimesema leo makanisa katika Afrika, nadhani linaongoza kanisa la Afrika kumegeka megeka, vipande vipande. Unaweza ukakuta mwingine ni askofu mkuu wa dini, ana washirika 15, anaandika hapo nje ni makao makuu ya nchi nzima, ana washirika 15. Uko ukabila leo ndani ya makanisa, ziko tabaka za waliosoma na wasiosoma ndani ya kanisa. Natangaza, kanisa halina ukabila, kanisa halina tabaka, Kanisa halina kusoma wala kutokusoma. Wote tunazaliwa mara ya pili, tunapokea degree moja ya born again. Wote tunajazwa Roho, wote tunafanywa upya, wote tunatakiwa kumfanania Yesu, wote tunaenda mbingu moja, wote tuna baba mmoja, wote tunanyweshwa roho moja, wote tunalo kanisa moja, wote, wote, wote. Mpaka kuna migogoro kwenye chaguzi za makanisa. Anasema kama ni uchaguzi unafanyika kwenye jimbo hilo, tuseme mkoani kwa Wasukuma, anasema sisi hatuwezi kuongozwa na Mchaga, sisi ni Wasukuma. Wanataka eti lazima askofu wao awe Msukuma. Sasa hatuchagui askofu kwa sababu ya ukabila. Mungu ndio anayechagua askofu na ndiye anayemwandaa. Sisi tunatakiwa kusikiliza sauti ya Mungu basi. Akileta Msafa sawa, akileta Mkindu sawa, akileta hata na jicho moja sawa. Seymour aliyeleta uamsho wa karne ya 20 na 21 alikuwa na jicho moja, William Seymour. Aliwaacha wenye macho mawili na wasomi. Sema amina. Sema amina. Mwisho, hizi mbinu na staili zilizoibuka leo za maombezi zimetoka wapi? Jamani, naomba niwaambie, mimi nimekuweko kwenye kanisa sasa la wokovu. Huu ni mwaka wa 50. Hivi vitu havikuwepo. Vimetoka wapi hivi? Maana yake nini? Vipo vingi vinatesa watu. Naleta kwako kama changamoto. Ibada za mafuta, wengine wanapaka, wengine wanakanyaga, nimesikia, wengine wanakunywa maji, wanatembea na hapa yameletwa kadhaa. Udongo, nimeletewa udongo kwenye mikutano. Na ibada za ajabu, ibada za kuvunja laana, ibada za mzaliwa wa kwanza, kukomboa mzaliwa wa kwanza. Na hii imevuma sana, nisikilize. Mzaliwa wa kwanza ni mmoja tu, ni Yesu Kristo wa Nazareth. Waebrania 1:6 inamtaja Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Warumi 8:28 hadi 29 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. 29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mfano wa mwanae, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Ufunuo 1:5 inamtaja Yesu kuwa shahidi mwaminifu na mzaliwa wa kwanza. Wakolosai 1:8 inamtaja Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Maana yake kufufuka kwake ndiko kumempa heshima ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Vimetoka wapi hivi? Vimetoka wapi? Vimetoka wapi? Vimetoka wapi? Anza kujiandaa kupokea muujiza. Wangapi wanaumwa leo? Wangapi wanaumwa? Inua mkono wako. Inua mkono wote wanaoumwa, wanaohitaji muujiza sasa hivi. Naiona nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuponya watu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Baada ya dakika moja nitakuita hapa mbele. Shusha mkono wako. Nataka niseme sasa maneno haya mawili makubwa na unisikilize Mtanzania. Yesu alipoimaliza kazi hajatuachia mifagio, hajatuachia unga, hajatuachia hivyo vitu vyote, hajatuachia maji, ila alituachia maji yaliyo hai ambayo ni Roho Mtakatifu. Hajatuachia hivyo vyote, ametuachia Roho Mtakatifu. Na akaambia wanafunzi, kaeni humu mjini mpaka Mvikwe uwezo utokao juu. Katika Matendo 1:8 akasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nisikilize kanisa la Tanzania, Bwana hajatuachia kitu kingine, ametuachia Roho Mtakatifu. Tena akasema katika Yohana 14 kuanzia mstari wa 16 akasema, nami nikienda nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, sio awape chumvi, awape msaidizi mwingine, sio awape mafagio, awape msaidizi mwingine, sio awape udongo, awape msaidizi mwingine, sio awape vitu ngali paka na bangili watu wanatengeneza. Nisikilize, unahitaji Roho Mtakatifu. Tatizo la kanisa sio maji wala bangili wala udongo, hivyo vimekuweko miaka yote. Tatizo la kanisa ni kuishiwa na Roho. Na cha pili ambacho akatuachia, akatukabidhi jina lipitalo kila jina. Akatukabidhi jina lipitalo kila jina. Akasema katika Yohana 14:13, akasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Mungu atukuzwe ndani ya mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina la Yesu, sio kwa mafuta, kwa jina la Yesu, sio kwa udongo, hilo nitalifanya. Akasema tena katika Yohana 15 mstari wa 7 akasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni jambo lolote kwa jina langu mtatendewa. Sikiliza Mtanzania, katika Matendo 12 anasema, wala hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11 anasema, yeye huyo Yesu mwanzo alikuwa na namna ya uungu, akaona kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, akashuka duniani akajifananishwa na mwanadamu, na alipofananishwa na mwanadamu akawa mtii mpaka mauti ya msalaba, na alipotii mpaka kufa, siku ya tatu Mungu akamfufua katika wafu. Ndipo anasema akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la mashetani lazima lipigwe, la wachawi lazima lipigwe, la majini lazima lipigwe, la majambazi lazima lipigwe. Ni kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu goti litapigwa kwa jina la Yesu. Tena katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 23 anawaambia Waefeso, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua uweza wake Mungu unavyotenda kazi ndani yetu sisi tuaminio, kwa kadiri ya utendaji wake aliyotenda katika Kristo Yesu. Mmoja, akamfufua katika wafu; pili, akamketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba; tatu, akavikusanya vitu vyote akaviweka chini ya miguu yake; nne, akamchukua na kumfanya kuwa kichwa cha kanisa, ukamilifu wake, anayekamilika katika vyote. Utakamilika kwa vitambaa, utakamilika kwa chumvi, utakamilika kwa udongo, unakamilika kwa yeye aliyeingia mautini na siku ya tatu mauti ikamwachia. Na tangaza leo, Yesu hajafa wala sio marehemu. Yesu angekuwa marehemu, tumieni chumvi. Kama Yesu ni marehemu, Tumieni vitambaa. Kama Yesu ni marehemu, tumieni udongo. Lakini nawaambia Yesu sio hayati, Yesu sio marehemu, yu hai milele na milele. Mabilioni ya makaburi duniani yana mifupa, lakini kaburi moja la Yesu Kristo liko wazi. Yu hai milele na yu hai. Haleluya! Na kwa sababu yu hai, majini yanaanza kukimbia hata sasa. Kwa sababu yu hai, viwete wanatembea. Kwa sababu yu hai, vipofu wanaona. Kwa sababu yu hai, neema ya Bwana iko juu ya watu wake ili kuwabariki. Neema ya Bwana iko juu yako leo kuponya ndoa yako. Neema ya Bwana ipo sasa Tanzania. Bwana ameona wivu kwa ajili ya kanisa lake. Bwana ameona wivu kwa ajili ya kanisa lake. Tumrudishie Bwana madhabahu yake. Madhabahu zote za shetani nazitangazia kuvunjika, nazitangazia kuvunjika. Yesu pekee ainuliwe mwamba, ainuliwe leo, ainuliwe leo, ainuliwe leo, ainuliwe leo, ainuliwe leo. Na kuita Tanzania, toka kwenye hivyo vitu, njoo kwa jina lipitalo kila jina. Na kuita mama, njoo, simama juu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Saa imefika, saa imefika. Nimemwomba Bwana ayatende mambo makubwa bila hivyo viambatanishi. Naweka agenda leo katika television, ninasimama na Mungu na Yesu asiyehitaji viambatanishi. Na unayesimama na Yesu aviambatanishi, twende uwanja wa Taifa. Mungu akaamue Mungu wa kweli ni nani. Twende uwanja wa Taifa, tusigombane wenyewe. Twende uwanja wa Taifa ili tukaweke kongamano. Mungu atakayejibu kwa moto awe ndio Mungu. Lakini kwa miaka 50 leo sijamuona Yesu akisaidiwa na vitu alivyoviumba. Jina lake linatosha, jina lake linatosha. Inua mkono, fumba macho. Haya majini, majini sasa yanaanza kung'oka. Lika pa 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 pa, lika pa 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 pa, alika pa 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 pa, lika pa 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 pa, lika pa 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 pa. Inua juu mkono, inua juu mkono. Nguvu ni nyingi, nguvu ni nyingi wa Tanzania, nguvu ni nyingi wa Tanzania. Naomba sasa, kwa kuwa ni ibada ya kwanza, tujiweke wakfu sote. Inua juu mkono wako sasa. Wagonjwa wote wanakwenda kupona, vilema wote wanakwenda kutembea, viziwi wote wanakwenda kupona, wenye kansa mnakwenda kupona, wenye vidonda vya tumbo mnakwenda kupona, na Yesu anakwenda kuokoa. Inua juu mkono kabisa na ufunike macho. Nataka tujiweke wakfu kwanza. Hebu sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninakubali ya kwamba nahitaji matengenezo. Nimedanganywa sana, nimetapeliwa sana na ndugu zangu sehemu mbalimbali wamedanganywa. Leo Yesu tunakuita uishukie upya Tanzania. Tumechoka kuona uharibifu ukiendelea. Tumechoka kuona watu wakiibiwa pesa kwa maombi, watu wakinunua vitu vya maombezi. Ulisema Yesu, mmepewa bure, toweni bure. Nyosha mikono yako sasa. Yesu, tunajiweka wakfu kwako kwa ajili ya nguvu zako kutembea. Bwana Yesu, nakuomba sasa ujitukuze mwenyewe katikati yetu. Natubu Bwana dhambi zangu zote. Nakuomba Yesu unisamehe kabisa. Nataka kuanza leo upya na wewe Yesu. Historia yangu ya nyuma na ifutike leo, iundwe historia mpya. Asante Yesu, Inua mikono, sema asante Yesu. Sema Yesu, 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 njoo, tunakuhitaji. Njoo, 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 njoo. Yesu, Yesu, tembea, tembea, tembea. Tayari Yesu ameanza kutembea. Mkono wangu wa kulia namuona Yesu enye majini. Haya, ondoka katika jina la Yesu. Haya majini yote kwenye mkutano yote ng'oka. Jesus, oh, pa, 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 pa. Katika jina la Yesu. Ba, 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 ba. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Iko heka heka, iko heka heka katika jina la Yesu. Haya majini toka nje. Haya kulia kwangu yuko Yesu. Situmii mafuta hapa, ni nguvu ya Mungu kule. Kushoto kwangu Yesu anafanya kazi. Kushoto kwangu, kushoto kwangu, kushoto kwangu, kushoto kwangu, kushoto kwangu. Yapakarabareba, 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 yapakarabareba. Haya, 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 haya. Yuko Yesu majini. Nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, haya toka kwa jina la Yesu, bila mafuta, bila vitambaa. Sikilizeni wa Tanzania, yuko Mwokozi. Jesus, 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 Jesus. Yapakaraba, yapakaraba. Hapa mbele kwa wamama, hapa mbele kwa wamama, iko roho ya uchungu, iko roho ya uchungu, iko roho ya uchungu. Haya, ewe jini, ewe nguvu mbaya, inua mikono katika jina la Yesu, toka. Haya, toka, atoka, wote wote wote, toka. Haya, ng'oka, ng'oka, kule karibu na mtu, kule karibu na ile nguzo, kule karibu na ile nguzo, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna mtu anaponywa, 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 kuna mtu anaponywa hapa, kuna mtu anaponywa hapa, kuna mtu ana ugonjwa wa siku nyingi anaanza kupona kwa jina la Yesu. Haya, funguka, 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 funguka. Ziko nguvu nyingi, kamata, leta huku mbele haraka katika jina la Yesu. Yupo Yesu. Nisikilizeni wa Tanzania, situmii maji wala nini hapa, ni roho yuko kazini, roho hajashindwa. Haya, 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 huku kwa wanaume iko nguvu nyingi. Haraka, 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 haraka. Lisu, angalia hiyo crowding ya pakarababa, ya pakarababa, ya pakarababa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Maikera, iko nguvu nyingi, iko nguvu nyingi. Yeah, yeah. In Jesus name, in Jesus name. Rapa, rapa, yuko Mungu kule mlangoni kuna moto anataka kukimbia, kuna pepo linataka kukimbia huko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I arrest you, I arrest you. Hilo hapo, hilo hapo. I arrest you, I arrest you, I arrest you in the name of Jesus. I arrest you, I arrest you, I arrest you. Leta huku, leta huku, leta huku. Cha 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 cha. Work hard, work hard my son. Work hard, work hard. Katika jina la Yesu. Kule nyuma kwenye nguzo liko jambo, liko jambo linatokea hapa, liko jambo linatokea in the name of Jesus. Yuko Mungu wa Tanzania, njooni katika wiki hili, maajabu yanatendeka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Inua mkono bado, inua mkono bado. Kuna roho ya kukata tamaa, wale wanaoota mandoto mabaya, unayeota mandoto mabaya, katika jina la Yesu, ndoto mbaya, haya haya, mapepo ya ndoto mbaya haya toka. Ukakakakakaka, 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 ukakakaka. Yapaka baba baba, yapaka baba baba, yapaka baba baba, yapaka baba baba, Yapakababa litro, yapakababa, yapakababa. Mkontrol shapa, rapa pa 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 pa. Inua mkono sasa, kuna jambo, kuna muujiza, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Wakati Yesu akiendelea, wakati Yesu akiendelea, wakati Yesu akiendelea, wale ambao ni mara ya kwanza mmekuja, mnataka kumpokea Yesu, naomba kimbia, njoo hapa. Wote mliokuja kwa mara ya kwanza, kimbia, njoo hapa. Kimbia, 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 run, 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 run. Mliokuja kwa mara ya kwanza, kimbia, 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 muujiza wako tayari. Kimbia, kimbia, uliyekuja kwa mara ya kwanza, kimbia, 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 uliyekuja kwa mara ya kwanza. Sapakarabariba, sapakarabariba, atajigonga kwenye mti huyo. Kapaka baba baba, kapaka baba baba, kapaka baba baba, kapaka baba baba. Litro, litro, control events, litro, litro, control events, litro, control events, litro. Kapakarabareba, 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 kapakarabareba. Nguvu ni nyingi, nguvu ni nyingi. Wanaokuja kuokoka, kimbia, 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 nguvu ni nyingi. Kimbia, Yesu yupo sasa. Saa ya viwete kutembea, saa ya mabubu kusikia, saa ya viwete kutembea, saa ya wafu kufufuliwa. Kapakarabariba, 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 kapakarabariba. Oh ya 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 ya. Kapakarabariba. Inueni mikono ninyi wote, inueni mikono juu,